Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangila. Kesi ya mauaji namba 25513 ya mwaka 2024 ya mtoto mwenye ualbino Noela Asimwe Novati inawakabili watuhumiwa 9 inaendelea hivi sasa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Bukoba, ambapo matokeo ya vipimo vya afya ya akili ya mshtakiwa namba 1 Padri Elpidius Rwegeshora kwa mujibu wa ripoti iliyosainiwa na daktari hospitali ya Isanga Dodoma ni kuwa mshtakiwa huyo hana changamoto yoyote ya afya ya akili. Hayo yameelezwa na jaji wa mahakama hiyo Gabriel Malata mbele ya mahakama kabla ya usikilizwaji wa shauri la kesi ya mauaji ya mtoto Asimwe katika mahakama hiyo kwa hatua ya awali. Jaji Malata amesema kuwa ombi hilo liliwasilishwa na upande wa utetezi wa mshtakiwa namba 1 mnamo Oktoba 25, 2024 na mahakama kuridhia na kutoa amri mshtakiwa huyo kupelekwa Isanga kwa ajili ya vipimo. Baada ya kufanyiwa kwa vipimo hivyo, taarifa ya vipimo hivyo imesainiwa na kuthibitisha majibu hayo na Daktari Enoki Changalawe, na tayari nakala za majibu zimekabidhiwa kwa mawakili wa mashtaka na utetezi. Jaji Malata akisoma taarifa hiyo amesema kuwa Bwana Elpidius Rwegeshora hajaonyesha dalili yoyote ya kuwa na ugonjwa au matatizo ya akili na kuwa suala la kutokuwa na akili timamu halikubainishwa kitabibu, mwisho wa kunukuu. Kwa upande wa jamhuri, wakili wa mashtaka wakiongozwa na wakili wa serikali Ajuae Bilishanga pamoja na Agne Awino na Matrida Asei wameeleza kuwa kielelezo hicho cha taarifa za vipimo kitumike katika shauri hilo kwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Aidha, mshtakiwa namba 3 Nurdini Masud amekana jina hilo kuwa sio jina lake licha ya kukiri mbele ya mahakama kuwa yupo mahakamani hapo kama mshtakiwa namba 3 na kusomewa shtaka. Katika kesi hiyo hii leo, mshtakiwa namba 1 amesimamiwa na mawakili watetezi watatu, lakini mshtakiwa namba 2 hadi 9 wamesimamiwa na wakili mmoja. Katika kesi hiyo hii leo, mshtakiwa namba 1 amesimamiwa na mawakili wa utetezi watatu, lakini mshtakiwa namba 2 hadi namba 9 wamesimamiwa na wakili mmoja Projestus Mulokozi. Washtakiwa wote 9 akiwemo padri wa kanisa Katoliki Elpidius Rwegeshora na baba mzazi wa Asimwe Novati Venanti wamesimama kizimbani mbele ya Jaji Malata. Washtakiwa wote 9 wamesomewa shtaka la kuua kwa kukusudia kwa mujibu wa kifungu cha sheria 196 na 197 ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022 na wote kukana shitaka hilo. Mtazamaji wa PMTV, hayo ndio maendeleo ya kesi ambayo inaendelea kunguruma kule Bukoba juu ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe ambaye mwaka uliopita alipotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini baadaye mwili wake ukaja kuonekana umetupwa katika karavati ukiwa umekatwa viungo, na ndipo kesi hiyo ilipoibuka na kuweza kuwakamata watuhumiwa hao. Hii ni PMTV Habari, mimi naitwa Juma Idi Bangila. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.